Mwaliko huo umetolewa na Askofu Mkuu Nyaisonga ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC wakati akiongoza adhimisho la ibada ya misa takatifu ya daraja takatifu la upadri kwa padri mteule Agustino Haonga iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Benedikto Abate, parokia ya Idiwili, jimboni humo.
Mtume Paulo anatufundisha vizuri sana kwenye somo la pili. Amesema waraka wake kwa Efeso sura ya 4 ya kwanza, enendeni inavyostahili wito wenu. Enendeni inavyostahili wito wenu. Kwa maneno hayo anatoa misisitizo miwili. Msisitizo wa kwanza, kila mwenye wito ana wajibu wa kustawisha fadhila katika maisha yake ili iendane inavyostahili wito wake. Na amezitaja fadhila hizo kwamba ni unyenyekevu, upole, uvumilivu, upendo, umoja, amani na tumaini. Enendeni inavyostahili wito wenu. Hili linamfaa yeye mwenyewe Padri mteule Agustino.
Askofu Mkuu Nyaisonga amesema kupitia sifa zitokanazo na fadhila mbalimbali itasaidia kutambua kwamba kuna miito mbalimbali kadiri ya mafundisho ya Mtume Paulo.
Ukiwa na sifa hizo basi utaweza sasa, utaweza kuwafahamu kondoo wako, utaweza kuwaunganisha kuwa kitu kimoja, utaweza kuwatetea ipasavyo. Mtume Paulo kwa kusema hivyo ana maana ya pili kwamba endeleeni inavyostahili wito wenu, kwamba wito si mmoja tu, wito si mmoja. Ndio maana ameendelea kusema wengine wameitwa kuwa makuhani, wengine walimu, wengine manabii, wengine wainjilisti. Kuna mito mingi.
Amefafanua kuwa katika kulijenga na kuliimarisha kanisa la Mungu ili liweze kufikia utakatifu, kila mmoja anao wajibu wa kuheshimu na kutambua miito mingine.
Utakatifu tunaotafuta hauletwi na wito mmoja tu. Huduma tunazozifanya ukizingatia wito mmoja tu hazitatendeka, na mwili wa Kristo hautajengeka kwa wito mmoja. Ni wajibu wetu kutambua na kuheshimu mito mingine, upadre, utawa, mito ya ndoa na mito mingine ambayo ipo.
Kupitia adhimisho hilo, Askofu Nyaisonga amerejea maneno ya Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya ya kwanza, akimkumbusha padri mteule kutambua michango ya ushirikiano na miito mingine.
Kila mtu akiutendea haki wito wake inavyostahili wito wake, basi tutakamilisha utakatifu tunaoutaka. Hivyo ndugu yangu padre mteule, tumepokea wito na tumekusanyika kwa ajili hiyo. Kumbuka maneno ya Paulo wa Efeso sura 4 ya kwanza, enenda inavyostahili wito wako na utoe nafasi wengine waenende inavyostahili wito wao. Hapo kazi yako itakuwa rahisi na wao maisha yao yatakuwa rahisi.